Dada Mariam, karibu sana, hongera kwa kupata hii kazi ya supermarket.
Asante madam, shikamoo.
Marahaba. Ehe, kwa hiyo hii kazi una uhakika una uwezo wa kwenda kuifanya vizuri?
Ya, naweza kufanya vizuri.
Una uwezo wa kwenda kuifanya vizuri?
Ya,
Hongera.
asante.
Hongera kwa kuipata hii nafasi.
Asante.
Sasa mimi kikubwa ni kuhusu uaminifu. Uaminifu kwa sababu wasichana wengi, vijana wa kike na wa kiume, katika dunia sasa uaminifu umekuwa ni kitu adimu sana.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo na sisi watu ambao tunafanya nao kazi kwenye miradi yetu hii, kazi za nyumbani na ya wachache wanaopata kazi ambazo sio za nyumbani kama hii ya supermarket, tunacholia nacho ni uaminifu.
Mm.
Utakapoweza kuwa mwaminifu, ndivyo ambavyo bosi wako atafanikiwa katika ile biashara yake, na wewe Mungu atakubariki kwenye malengo yako ulionayo.
Ya.
Lakini hiyo imekuwa ni shida sana sana. Ni tatizo kubwa. Habari ya uaminifu imekuwa ni shida kubwa. Hebu tuambie kwa upande wako, umejipangaje kwenye hilo eneo la kwa uaminifu, kwamba utakapokuwa kazini usituhumiwe wizi, vitu vya bosi visipotee, biashara ya bosi isionekane kama haiendi sawa toka umeingia hapo kazini kwake.
Kwanza kwenye suala la uaminifu ni kitu ambacho niko nacho kwa sababu nishafanya biashara nyingi tofauti tofauti. Nishauzia watu maduka. Mara ya kwanza nilikuwa na nishakumzaga dadangu duka. Baada ya hapo nishakufanya kazi za hoteli.
Hoteli ulikuwa unafanya nini?
Tulikuwa tunapika. Yeah.
Lakini ulikuwa udili na hela moja kwa moja.
Tulikuwa tunachukua hela lakini nilikuwa nachukua hela lakini tunamkabidhi bosi. Yeah. Kwa hiyo nishapita sehemu nyingi sana za biashara na kwenye suala la uaminifu
Ukuwahi kupata changamoto ya kupoteza hela?
sijawahi kupata changamoto katika hilo. Sijawahi.
Hujawahi. Ya kupoteza ya nasema ya kupoteza hela, lakini wengi wanakuwaga ni wadokozi, sio hela kwamba zinapotea, nakwambia sijui itakuwa chuma ulete au sijui hela sijui zimepotea, lakini wengi wanakuwa na vitamaa. Tamaa, unakuta msichana kama wewe unataka simu nzuri, iPhone, si unataka sijui vitu gani vikubwa ambavyo uwezo wako bado ni mdogo, mshahara wako unakuta labda bado hauwezi kutimiza hayo malengo makubwa ambayo unayo au vitu vikubwa unavyovitamani.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kinachotokea unakuta wengine ndio hivyo wanaishia kufanyaje? Kudokoa kwenye hizi biashara za watu. Sio, unaelewa eh?
Yeah, naelewa.
Kwa hiyo mimi kwa kusema hivyo nataka niweke kabisa, yani kama ushahidi hapa kwamba Mariam tumekupa kazi, si ndio?
Yeah.
Tunachokiomba kwenye hiyo kazi ni uaminifu, kwa sababu uaminifu umepotea kwenye jamii, na hiyo ni chansi kubwa sana ya wewe kutoboa kwenye maisha yako.
Yeah, ni kweli.
Yaani mtu kama anataka kufanikiwa sasa hivi kwenye maisha, awe mwaminifu. Ukiwa mwaminifu utapata watu watakuamini, ya wakikuamini kwa madogo na wewe ukawa mwaminifu kwenye yale madogo, wataendelea kukuamini kwenye makubwa zaidi.
Yeah, ni kweli.
Lakini zaidi sana, kwa mujibu wa neno la Mungu, utafunguliwa baraka. Mungu atakufungulia maisha yako. Si umekuja una malengo?
Yeah, nimekuja na malengo.
Una malengo gani?
Na malengo nikifanya kazi kwa mwaka, ile mshahara nitakokuwa nikipata, nakuwa nawekeza, then baada hapo nitafungua biashara yangu.
Na wewe utafungua biashara yako. Na katika biashara yako unatarajia kuja kuajiri vijana.
Yeah.
Sasa ukitaka, manake tunaambiwa tunavuna tunachokipanda.
Yeah, ni kweli.
Ina maana ukiwa ni mtu mdokozi kwenye biashara za watu, ukae ukijua kwenye biashara zako hilo nalo litakuja kuwa ni changamoto.
Yeah, ni kweli.
Utaanzisha biashara, utaweka vijana nao watakuwa wanakuibia, watakuwa ni wezi, utadokoa. Kwa hiyo biashara mwisho itaanguka. Sasa utakuwa unafanya biashara kichaa, yaani kama mtu anayejaza maji kwenye gunia, hayawezi kujaa. Kwa hiyo ili ulinde future yako, ili ulinde yale maono ulionayo, tengeneza uaminifu hivi sasa. Kila kazi unayoifanya ya mtu unayopewa ifanye kwa uaminifu. Ukifanya hivyo, una uhakika kabisa kwamba huko mbele na wewe utafanikiwa, kwa sababu Mungu wetu uwezo alionao ni mkubwa. Si unajua Mungu ana uwezo mkubwa yeye. Kwa hiyo ukilinda biashara wenzako, Mungu naye atatengeneza mazingira ya kulinda biashara zako, atakulinda na wewe mwenyewe. Lakini ukifanya vibaya kwenye shughuli za wenzako, basi na wewe ujue ubaya utakukuta. Na sisi tunavyofanya hivi, especially hizi video zetu, content zetu tunafanya ni kama nyenzo ya kutuonyesha, kuonyesha dunia kwamba sisi lengo letu ni kuchangia maendeleo. Tunapokupa ajira, maanake tumekusaidia wewe kutoka kwenye umaskini.
Yeah, ni kweli.
Ni maendeleo.
Unapokwenda kufanya kazi, bosi wako anataka watu wa kumsaidia kwenye biashara ili apushi biashara yake iende mbele. Kwa hiyo sisi tuko kwenye huu mnyororo wa kuendeleza taifa letu. Lakini sasa wale wachache watakaotokea wakaharibu, sisi tutarudi hapa na tuseme kwamba Mariamu hakulelewa vizuri, tulimpeleka kazini, lakini kule kazini ameenda amefanya 1 2 3. Kwa hiyo mimi nisingependa tufike huko. Ningependa wewe kama ulivyosema uende ukalinde jina lako, linda brand yako. Sio vizuri unakuja tena kuonekana kwenye mitandao unaonekana umeiba, sio kitu kizuri.
Ya ni kweli.
Nenda kajilinde, nenda kajiheshimu, nenda kaheshimu biashara ya bosi wako. Wote utapolinda hivyo, maanake unatulinda sisi pia, kwa sababu bosi wako akiibiwa na vijana wanaotoka kwetu, atawaambia marafiki zake, bana, vijana niliowatoa Wadada Center huko Joyce Kiria wameniibia.
Ya ni kweli.
Wewe unafikiri kuna huyo mtu atakayeambiwa hivyo atapenda kuja tena kupata vijana kwetu? Kwa hiyo unakuwa umeharibu reputation yetu, na vijana wengine ambao wangepata fursa hapa umeizuia ile fursa. Lakini ukifanya vizuri, bosi wako akiwa na marafiki zake akasema, aisee, nimepata vijana wazuri waaminifu, Mariamu yani ni kichwa, ni mpambanaji, ni mwaminifu, maana yake unatangaza jina zuri ambalo yule bosi yule anayemwambia naye atasema basi na mimi naomba nipate vijana kutoka huko ulikowatoa. Maana yake tunaendelea kutengeneza fursa kwa vijana wengine zaidi. Si umenielewa?
Ni kweli.
Kwa hiyo naomba fursa uliyopata uende ukailinde, uifanye vizuri ili na sisi tuendelee pia kukua. Tunataka kukua wote. Wewe si unatafuta maendeleo na sisi tunayatafuta maendeleo hayo hayo.
Ya
Kwa hiyo tutakavyoweza kupata wateja wengi zaidi wanaohitaji wafanyakazi, ndivyo ambavyo na sisi tutakuwa. Tunaelewana? Kwa hiyo usiende ukaharibu jina. Nenda kawe nini tunaita brand ambassador, si ndio? Uende ukatangaze jina letu vizuri. Lakini mwisho wa siku hii kazi yote tunafanya kama tunamtanguliza Mungu mbele na kuweka uaminifu, maana yake ni kwamba tunalitangaza jina la Mungu wetu. Tunaonyesha kweli sisi ni watu wenye hofu ya Mungu. Kwa sababu hofu ya Mungu sio maneno, Mariamu.
ni kweli.
Hofu ya Mungu ni matendo yetu. Kwa hiyo matendo yako yakiwa mazuri, watu wakikufurahia, maana yake wanamtukuza Mungu ambaye wewe unasema unaye. Sawa eh? Basi mimi nakutakia safari njema, nikitarajia kusikia sifa nzuri kutoka kwa bosi wako ukiwa kazini, za uaminifu, uchapakazi, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo kila la heri.
Asante. Kwanza nashukuru kwa sababu ni yaani hichi kituo kimesaidia watu wengi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakifuatilia sana TikTok, nifuatilia video nyingi, naona watu wakuja hapo wanafanya content, wanapata kazi, nafuatilia.
Okay. Wow.
Nakumbuka ile siku nimeona tangazo la kazi, nilikuja tu hapo kuangalia, lakini nilipofika nikaambiwa kuna kazi hivi na hivi na hivi, ndio maana nikaja.
Okay.
Kwa upande wangu nashukuru sana, imenisaidia kwa namna fulani, kwa sababu kazi ambazo ziko nje, hasa kwa sisi ambao hatuna elimu kubwa, kazi ni chache, na hata kama kazi zipo, lakini ni mshahara mdogo, tofauti na hapa kazi zilipo na mshahara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ya kitu kikubwa sana kwa upande wangu
Mshahara hapa umeongea kitu kikubwa sana. Yeah, kwamba hapa tumejitahidi hizi kazi angalau mshahara unaridhisha.
mshahara unaridhisha, tofauti na nje.
Na nje ya basi mfanye mkawe waaminifu. Sisi tunavyowapambania mnalipwa angalau hicho kiwango ambacho kinaridhisha, na nyie mkawe waaminifu, msiende tena kutuangusha. Na uaminifu ni katika maeneo naweza kusema makubwa mawili. Namba moja, uchapakazi. Watu hawataki watu wavivu. Ukienda pale usipofanya kazi, bosi wako hawezi kuwa kukubali. Kwa hiyo unapofika pale usianze kukumbuka shida zako kwamba mimi nimekuja nataka hii 300,000, nataka nifanye hiki.
Ya ni kweli.
Wewe unatakiwa ukifika pale uangalie bosi wangu anahitaji mimi kwa nini kanileta hapa? Ni shida gani ambazo anataka nizitatue? Namna gani na anataka nihudumie wateja wake? Si unaelewa? Sija akasema tena huyu mbona yani kazi hawezi, hajielewi, hajitambui.
Ya
Hakuna mtu atakubali. Sio nyumbani kwake, sio dukani kwake, sio eneo lolote la ofisi, hakuna mtu ambaye anataka mtu mvivu. Kwa hiyo namba moja, uchapakazi. Namba mbili, uaminifu. Uaminifu.
uaminifu.
Ukiwa na hivyo vitu, maisha yako yote hutakaa upate shida. Hutakaa upate shida, nakuhakikishia. Sawa eh? Kwa hiyo nafurahi, asante pia kwa kutambua mchango wetu na kutakia kila la heri.
Ya, asante.
Haya.